Leo kuna vyama vya siasa katika taifa letu, wameonekana katika mataifa ya Ulaya, wanaungana na wahamasishaji wakubwa wa ushoga duniani, wanakabidhiwa nembo zao, wako tayari kutangaza ushoga katika nchi zao. Tunakwenda wapi? Taifa tunalipeleka wapi? Wanahabari muko wapi kufafanua mambo haya yanaendelea katika taifa letu? Hivi unadhani ukiacha kuandika, kesho na kesho kutwa mdogo wako Abdalla, mdogo wako Johni hatahusika kuhamasika katika mambo ya ushoga? Tuanze sasa kukemea kila chama ambacho kinaungana na wale mabepari wanaohamasisha ushoga, tukikatae katika taifa letu, hakifai. Waheshimiwa, CUF kupitia majukwaa ya kisiasa tunawaambia Watanzania tuungane pamoja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameonyesha dira ya taifa letu walau kwa kufungulia mikutano ya hadhara. Kwa hili tunampongeza. Na mahasimu wetu husema tukisema hivyo eti CUF ni CCMB. Huna akili hata kidogo. Chama cha CUF kwa namna tulivyo, akipatia kiongozi wa CCM tunamuunga mkono kwa hilo alilolipatia, na akikosea tunamkumbusha, akifanya kiburi tutakachofanya tutaitisha maandamano ya kupinga kiongozi huyo ili ajiuzuru. Kwa hekima ya kuunga mkono kizuri hakitufanyi CUF tumekuwa CCM. Na huyu mpinzani kwa kupinga kila kinachotokea katika taifa lako si kweli. Hiyo ni siasa ya chuki, hiyo ni siasa ambayo haina mwelekeo. Tunatoa wito katika taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, mama ulionyesha dira ya taifa ya kuwaunganisha Watanzania na vyama vyao. Sikiliza kilio cha msingi cha Watanzania. Watanzania, baada ya kufungulia mikutano hii, mama, tunakuomba, tunahitaji katiba mpya inayoendana na mahitaji ya Watanzania kwa wakati tuliokuwa nao. Lakini si kwamba CUF tunataka tu katiba mpya. Katiba mpya imejadiliwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikawekewa bajeti yake, akapewa dhamana baba yetu na babu yetu na mlezi wetu Mheshimiwa Jaji Warioba, akaliongoza jahazi, akapita katika wilaya, akapita katika mikoa, akichukua maoni ya Watanzania. Twataka tuwe na katiba mpya yenye sifa gani? Kwa hivyo pesa kutoka katika mfuko wa serikali ulioidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza katika mfuko huo ili kuchukua maoni ya Watanzania. Cha kushangaza, uliporejeshwa dodoso lake, ikaonekana yaliyomo yana maboresho mengi kuliko katiba tulionayo, na wengine wakiogopa nafasi zao na kutamani kula mpaka siku ya mwisho wanaondoka duniani bado wanataka kula. Wakapitisha kampeni ya makusudi kukwamisha jambo hilo. CCM, muogopeni Mungu. Wabunge wa CCM mmekwamisha mswada wa katiba mpya ya Jaji Warioba iliyokosti mamilioni ya pesa za Watanzania. Tumekosa maoni ya Watanzania. Leo tuna mambo mengi yametukwaza, lakini msingi wake ni katiba. Kilio cha Watanzania, Kilio cha wanakafu, tunahitaji katiba mpya, na hili hatukuanza leo. Waheshimiwa, sisi tulitunga mwimbo zaidi ya miaka 15 wa kuhamasisha mkutano wa katiba hii ya Tanzania. Ule wimbo nitawanukulia kipande kidogo tu. Unaanza kwa kusema mkutano wa katiba, oh, mkutano wa katiba, oh, mkutano wa katiba ni haki ya Mtanzania. Mkutano wa katiba, oh, mkutano wa katiba, oh, mkutano wa katiba ni haki ya Mtanzania. Zaidi ya miaka 15 wanakafu tunalia, tunataka katiba, tunataka katiba. Hakuna chama chochote katika hivi vya upinzani kwa miaka hiyo walioweza kuchomoza walau kichwa kwamba wanaweza kuipigania katiba, ni chama cha CUF peke yake. Na wakati huo ilikuwa sio mchezo. IGP Maita anasema kama hao CUF wanasema hao ni ngangari, sisi ni ngunguri. Anapita juu na helikopta to. Wanakafu tunasema tumalizeni, tunataka katiba mpya katika taifa letu. Haya ni mambo ambayo tumeyapigania kwa miaka mingi sana. Sikia maneno hayo. Haya ndiyo mambo ya chama cha wananchi CUF. Lakini CUF tunahitajio jingine la msingi. Watanzania sio chama chetu wanakipenda sana, kweli si kweli? Hakuna chaguzi za vitongoji, za serikali ya mtaa, za udiwani, za ubunge ambazo zimekwenda fair alafu CUF tukashindwa. Hakuna, tangu imeumbwa dunia haijapata kutokea. Lakini matatizo yanayowakumba Watanzania ni tume huru. Mama Samia, yafungue masikio yako usikie kilio cha Watanzania wakipaza sauti zao kupitia jukwaa la chama makini, chama dume, chama ngangari, chama cha wananchi CUF. Mama Samia, tunaomba tume huru. Ukituletea tume huru mapema kabisa, CUF itasimamisha dola kuanzia vitongoji mpaka serikali ya mitaa, kwenye kata madiwani wote, na katika majimbo tutachukua wabunge wote.